Bwana, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuchambua, kuzungumza mawili matatu, mchezo ambao umeweza kutamatika kwa siku hii ya leo, Simba Sports Club bwana dhidi ya FC Bravos ambao dakika 90 zimeweza kutamatika na tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata uchambuzi ulioshiba. Jana tulizungumzia pia huu mchezo na credit kubwa sana FRIJI BOVU alielekea kwa Simba Sports Club kutokana tu na aina ya timu ambayo amekutana nayo pamoja na uzoefu ambao Simba Sports Club walionao. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunachambua dakika 90. Bwana, vipi kwanza?
Bwana fresh.
Safi.
Uko poa?
Bwana, alhamdulillah, hatimaye taifa leo alijatiwa aibu. Vile ambavyo watu wanasema.
Leo taifa halijatiwa aibu na bana, tumekimbizana jamani. Unajua leo raha leo kwa sababu leo foleni hakuna sana. Leo si mapumziko. Kwa watu tumekimbia kuja kuwaletea watu uchambuzi. Na tulikuwa tunapiga hiyo mechi live. Leo taifa alikutiwa aibu. Nimewaangalia Simba kusema kweli kwenye mechi yao ya leo dhidi ya Bravos. Kuna kitu kipya nimekiona kwa Bravos, sio timu ya kuwachukulia poa poa hata kidogo.
Sio mchekea. Maki hii leo ingemalizika nini?
Kwa mbinde dakika za jioni Simba alikuwa anaomba mpira uishe. Siku zote Simba anaomba burudani iendelee, muda uongezwe, lakini leo Simba dakika za mwisho kabisa walikuwa wanatamani muda uishe tu, mechi iishe, kwa sababu Bravos walifanya mabadiliko ambayo yalikuwa anawapelekea kizaazaa dakika za mwisho mwisho, lakini mwanzo waliukamata mchezo ingawa hawakuwa na nafasi za kupeleka mipira kambani. Unajua kuconvert zile nafasi ambazo walikuwa nazo kupeleka golini ilikuwa changamoto. Shot on target ambazo wamepiga zilikuwa ni mbili tuangalie, lakini shot off target ambazo shot zote wamepiga kipindi cha kwanza ni zaidi ya shots karibia 10. Yani kwa maana zile shots zimefika karibia 10 ambazo zingine zilikuwa nje, lakini zile on target ni mbili na moja ndio inatokea hiyo penalty. Lakini jaribu kuangalia namna ambavyo Simba leo alicheza, utagundua hawakucheza kwa staili ya kushambulia, walikuwa wanacheza kwa staili ya kukaba zaidi pamoja na counter attack. Walishindilia zaidi viungo wakabaji. Na wakati kikosi kinatoka nikasema leo Fadlu anataka kutuonyesha kitu gani cha ziada, kwa sababu sio kawaida kuona anaingia na viungo wakabaji tofauti na mechi zote ambazo ashaye kucheza. Unapokuwa unaingia na viungo wawili wakabaji, it means kwamba unatengeneza mazingira magumu hata katika upishi, utengenezaji wa nafasi kule mbele kuwafikia kina Jean Charles Ahoua, kina huyu nani Mukwala ambaye leo alianza. Lakini cha kushangaza mipira ilikuwa inafika kwa sababu Bravos walianza kwa upepo wa taratibu sana, kwa maana walianza kwa baridi, kwa wakijua kabisa kwamba wakifanya kufunguka wasipowaheshimu Simba lolote bali linaweza likawakuta. Kwa hiyo wao walikuwa wanacheza counter attack kwa kucheza kwa kushtukiza, mashambulizi ya kushtukiza, na mwisho wa siku walifanikiwa kwa sababu goli ambalo Simba alipata hadi dakika 90 ni goli la penalti. Ukiangalia namna ambavyo Simba leo alicheza, kama nilivyosema, hawakuwa na ule muundo wa kutengeneza zile suitable passes au suitable chances, kwa maana chance tamu ambazo una uhakika hizi ni chance ambazo kweli ukiwekewa unaweza ukapeleka tu ile mpira kambani kiurahisi. Ukiachana na chance ambazo zilikuwa zinapigwa long ball ambazo zilikuwa zinamkuta mtaalamu Dese Mukwala, hakuna chance ambazo ilikuwa suitable sana nje ya 18, kwa maana chance nyingi zilikuwa zinapigwa zile long ball au wanasema long range bullet ambazo zina accuracy alafu zinafika zinavunja line zote na zinafika mbele kwa mshambuliaji wa mwisho, bado tu akawa hana ile umaliziaji. Lakini kwangu mimi ni mfumo ambao mimi sijaupenda na kiusema kweli sijaenjoy kuitazama Simba leo. Yaani wameshinda, lakini sio ile Simba ambayo tumeiona katika mechi zake alizocheza kwenye ligi, alizocheza dhidi ya wale jamaa wanaitwa Al Hilal, Al Ahli Tripoli, walikuwa wanamwagika kwa maana ilikuwa inapigwa pasi nyingi alafu mipira ipotee sana. Sasa leo ilikuwa inapigwa pasi mbili, pasi hazifiki, wanapoteza sana mipira na nini, hata wakiongoza ball possession asilimia let's say 53 kwa 47, lakini ukijaribu kuangalia bado hizo possession ambazo wanakuwa nazo zinakuwa na faida gani, kwa maana katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwa hiyo ulikuwa unaona ni pasi nyingi ambazo zinapigwa katikati ya uwanja, Fabrice Ngoma yeye na Okejepha ambaye mara nyingi ndio alikuwa anapiga pasi na walikuwa wanapoteza sana pasi leo. Jean Charles Ahoua to me nilisema kwamba ni mchezaji wa maajabu sana. Yaani hakufurahishi. Sasa hivi Jean Charles Ahoua anachokifanya hakufurahishi, lakini namba zake ndo zinakufurahisha. Yaani yeye akiwa uwanjani kwenye mechi tafu ambayo kocha amechange tactical, kwa maana kocha amebadilisha mbinu, kwa maana leo alibadilisha mbinu, alijaza mabeki akajaza viungo, alafu mbele akamweka huyo Mukwala, mbavu moja akamweka, kwa maana winga moja akamweka Kibu, wengine akamweka Chasambi, alafu pale kwenye playmaker ndo akamtia Jean Charles Ahoua, alafu juu pale katika eneo la ushambuliaji ndo akamweka Mukwala. Alafu huku chini sasa ndo anakuwekea Ngoma, alafu anakuwekea Okejepha. Hao wote typical kabisa ni viungo namba 6 wa kabaji. Sio unaelewa vizuri? Alafu eneo la beki ndo akamweka Che Malone pamoja na Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo hauwezi ukapata ile flow na fluidity ambayo unaitaka. Flow ni ile kwamba rhythm unaiona kabisa inapigwa pasi kwenye njia, inafika, watu wananyumbulika, yani unaona kabisa mipango, sio unaelewa? Na always transition ya kwenda kutafuta goli huwa inaanzia chini. Sasa kama huku chini mambo yanakuwa magumu, mwisho wa siku ni zahama. Na ndio maana leo hii kwangu man of the match sio aliyofunga goli. Man of the match unampa Musa Pinpin Camara. Yaani kama sio ubora wa Musa Camara, Simba leo alikuwa analala hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. No doubt, kwenye ukweli ukweli lazima usemwe. Yaani Simba leo alikuwa anaenda kulala pale katika uwanja wa Mkapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna nafasi kama mbili au tatu ambazo Musa Pinpin Camara amezisevu za moto kweli kweli. Pigwa iko moja pale pale, jamaa kageuka akabiringita akaokoa. Ikakuwa ni free kick iko moja, nakumbuka dakika za mwisho mwisho. Joe Paciência aliingia yule mwamba namba 9 kutokea sub, wakachezeana pale, akamtangulizia mshambuliaji mwenzake, alafu akamwekea jamaa kajaza, ikakubali. Anakaa nao mpira ule pale kwanza akaupooza namna hii Musa Pinpin Camara. Unajua goalkeeper ambaye ana skills, ana uwezo, utajua ubora wake. Ubongo unafikiria zaidi kuliko yule anayepiga. Akaupooza alafu akauwai akaudaka pale. Sio unaelewa vizuri. Tukio la penalti linatokea pale, Musa Camara anaenda kwenye engo, anaenda kuokoa. Watu wote walishajua tumeumia. Mfano ingetokea pale Simba wangerudishiwa lile goli na Bravo de Marquez, ina maana Simba alikuwa matatizoni. Yaani angekuwa matatizoni totally, kwa sababu leo hawakuwa na siku bora kazini, hawakuwa na siku nzuri kazini. Kwa hiyo lazima utaheshimu ubora wa Musa Pinpin Camara kwamba sasa amebadilika, anakaa kwenye eneo lake, hatokitoki kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzo, na wewe umeona haondoki kabisa kwenye eneo lake lile la sita.
Manula si mzima.
Na Manula leo alikuwa anapasha. Kuna muda Musa Pinpin Camara alikuwa pale analala, anaonekana amevua hadi zile gloves zake, Manula akanyanyuliwa anapasha pasha. Lakini je, ingetokea ndo matukio kama yale napigwa mashuti ya moto kina Paciência, Manula sio yani yale anaweza kamparaza yale. Yaani unapokuwa goalkeeper lazima uwe active, aggressive 100% uwanjani. Kwa hiyo to me Musa Camara urejeo wa Manula pia unaendelea kumchagiza na kumshtua kwamba ukizingua sasa hivi chuma kinaweza kikanyanyuka na kikacheza kama ambavyo alifanya kwenye kufuzu hiyo AFCON. Kwangu Musa Camara ndo alioweza kuokoa, na inanishangaza kocha amechezesha timu kwa muundo wa kukaba sana, alafu inakuwaje Simba amefikiwa kwenye lango lao?
Hiyo ni moja pia ya swali pia ambalo ungetuelezea kwa ukubwa, kwa sababu pia inaonekana hata wachezaji wa Simba fitness yao pia ipo chini sana.
Yes.
Kama Yanga.
Ya, Simba amecheza mpira, wameshinda. Yaani hapa leo tunaongea vizuri na ninyi hapo mnaonitazama kwa sababu Simba amecheza wakashinda. Ila Simba leo angepoteza au
Wachezaji wa Simba wameonekana kwamba kama level fitness yao haiko vizuri pia. Japo wameshinda, lakini pia idadi ya viungo ambao wamewekwa kwenye mchezo wa leo, lakini Simba wakawa wanafikiwa zaidi. David Pasco, kwa uchambuzi wako huu, Fadlu anaonekana kwamba ni wachezaji au mbinu zake pia hawa Bravos walikuwa washazisoma mapema sana.
Hapana, Bravos hajazisoma mbinu za Simba. Fadlu alifanikiwa kwenye mbinu zake akiamini ana mkoba wa kutosha nje, kwa maana ana wachezaji ambao wako sub na wanaweza kaamua matokeo. Lakini kusema kwa mbinu Bravos amemzidi Simba, no, big no. Lakini issue iliyopo ni kwamba nadhani bado kuna shida ya fitness kuwa chini pia hata kwa Simba. Jana tumeona kwa Yanga, lakini leo tumeona pia kwa Simba. Inawezekana Simba wanaweza kuwa walipata faida kwenye mechi yao dhidi ya Pamba, iliwainua kidogo level yao fitness, lakini bado haikutosha pia kwa sababu mapumziko ni ya muda mrefu ambao ameyapata na nini. Kwa hiyo bado walikuwa wanahitaji kufanya mazoezi zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba bado wachezaji hawajarigeni ile fitness level yao. Wanahitaji kupata muda wa kucheza mechi kama ambavyo sasa hivi watarudi pia watapiga pigana huko kutengeneza level yao, kuamua kuinua morali. Lakini mimi naamini kitu ambacho pengine kiliweza kuwanyima Simba ushindi mwingi leo ni aina ya selection ya kikosi. Hicho ndicho ambacho kwangu naweza nikawa naongea na kocha. Unajua yeye hawafahamu vizuri hawa Bravo. Hawa Bravo ni timu mpya kwenye michuano ya kimataifa, lakini Bravos hawa kwao pia hawana namba nzuri kwenye ligi yao, lakini Bravos wana wachezaji wa kimkakati sana. Yaani wana wachezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kuamua mechi. Mechi dhidi ya Coastal Union waliimaliza kule kule Angola goli 3-0. Wanaenda Chamazi wanatoka suluhu ya bila kufungana, wanaondoka na aggregate ya 3-0, sio? Wanakutana na Simba na unaona namna ambavyo walizipiga zile nafasi ambazo walizipata walivyokuwa wanataka kuzitumia. Camara uzoefu wake unaamua mechi. Kwa hiyo sio timu ya masiara. Ndio maana Nilikuwa nasema leo Simba ili awe na uhakika wa hii mechi dakika 90, ashinde mechi zaidi ya goli 2, goli 3 ili awe na uhakika zaidi, lakini hata akienda ugenini awe tayari ana mtaji mkubwa tu wa kutosha, kwa maana okay, jamaa kule anaweza akatoka sare au labda pengine Simba anaweza akashinda kule, lakini wameshawasoma kwa maana wanafika. Kipindi cha kwanza Bravo alikuwa hawavuki mstari wa katikati. Wengi walikuwa wanacheza chini kwa maana walikuwa wanacheza low block alafu wanafanya counter attack. Lakini kipindi cha pili wameingia wachezaji wazoefu ambao wameshawasoma Simba wakajua kumbe wana madhaifu fulani, wakawa na uwezo wa kupenya. Unajiuliza maswali. Why Ateba yuko nje hapati nafasi na leo Mukwala akapoteza nafasi nyingi za wazi? Mukwala ni kwa sababu ana sifa sasa hivi amefunga funga kwenye ligi walau ana goli 2, lakini to me leo alikuwa pua kweli kweli uwanjani. Yaani Steven Desse Mukwala alikuwa hashawishi uwanjani. Anakimbia mikimbio ambayo haina hatari. Anapewa pasi za mwisho anapoteza. Iko moja alipigiwa bonge moja la pasi long range. Ameshawatoka mabeki wote yeye mwenyewe. Anakimbia na beki mmoja tu wa timu ya Bravos. Anakubali kupiga nje ya 18. Alikuwa na uwezo wa kuendelea kuingia hadi ndani ya box kwa sababu akiguswa kidogo pale ni penalty. Yaani yeye ndo alikuwa na ule uhuru wa kugadi ule mpira kwa maana alikuwa anatembea na ule beki, sio? Sasa ingetokea la kutokea labda anaguswa kidogo ni penalty, ni foul na mambo kama hayo. Lakini cha kushangaza out from nowhere jamaa anapiga inaenda nje kidogo chupu chupu sentimita 1 na anakosa goli ambalo tayari watu walishanyanyuka wakijua tayari Simba ana magoli. Angalia tena na nafasi nyingine ambazo alizikosa. Kwa hiyo bado anakosa ule utulivu kwa maana composure katika eneo la mwisho, na naamini kama Leonel Christian Ateba hatakumbwa na majeraha, ataendelea kucheza zaidi katika nafasi yake ya ushambuliaji. Unaona aliingia kipindi cha pili, namna ambavyo alikuwa anafika kwenye lango la Bravos, alikuwa anajaribu, anapiga pasi, ana create chances, lakini alikuwa anajaribu kupiga, alikuwa anapiga vienga, anaingia kwenye 18, lakini ilikuwa ni too late, ashacheleweshwa. Kwa hiyo kocha kwenye selection yake tumi leo alikuwa na mpango mama kutengeneza mfumo mgumu ambao hajawahi kutokea. Mfumo ambao hajawahi kuutumia muda mrefu. Leo ameintroduce kitu kipya kabisa. Ametumia mfumo wa 3 2 4 1. Yaani mfumo fulani kama Manchester alishawahi kuitumia kipindi cha nyuma. Mfumo mgumu sana. Lakini Kibu leo anacheza katikati. Kibu umewahi kumuona anatoka katikati lini? Mwisho wa siku anagongana gongana pale wanapoteza. Ladack Chasambi leo alikuwa out of form kabisa, hakuwa katika ile form yake. Kwa kuna baadhi ya, kwa nini wachezaji wa Simba leo wameonekana hawana form nzuri? Ni mfumo waliokuwa wanaucheza. Kwa sababu ana interchange position, mara ametoka ndani ameingia, ameenda deep, ameenda wide, ameenda kukaba, wanarudi kukaba wote, wanashambulia wote. Amecheza kama unajua amecheza leo kocha wa Simba kama nani? Morocco. Kocha Morocco dhidi ya wale jamaa timu ya taifa ya walikuwa Libya wale.
Liberia.
Ni Ethiopia, yes.
Hii ya juzi kati.
Ethiopia. Ethiopia na Tanzania kutafuta tiketi mechi hapo kwa Mkapa. Jamaa aliweka mabeki wengi kweli kweli na viungo wengi kweli kweli. Wale Ethiopia ambao tulikuwa tuna uhakika kuwafunga, sisi tukawa tunajilinda. Sasa leo Fadlu Davids ameingia na hiyo style na yeye ya kujilinda zaidi. Tia sana watu ambao wana miguvu, watu ambao hawana ubunifu katika eneo la mwisho. Kwa kwangu selection yake haikuwa suitable, iliwanyima wachezaji uhuru wa kucheza mpira wao ambao tumezoea kuflow vizuri. Na ndio maana unaona baadaye Debora ameingia akawa na uwezo mkubwa, lakini unakuja kushangaa ukasurprise tena. Umemuingiza Debora Fernandes Mavambo, halafu unamtoa Jean Charles Ahoua ambaye ni mpishi. Unamuingiza Edwin Balua. To me alifeli kwenye sabu zake kwa sababu kama lengo lake lilikuwa ni kuingiza watu wa kupush zaidi mashambulizi, alipaswa kumuingiza Jean Charles Ahoua, alipaswa kubaki. Kama Jean Charles Ahoua alishindwa kumaintain dakika 90, alipaswa kumtoa alafu anamuingiza Captain Lucho ambaye ni Awesu Awesu ambaye yeye ni creative midfielder ambaye kazi yake ni ubunifu katika eneo la mwisho. Sasa amemtoa mbunifu ampishi ambaye ni Jean Charles Ahoua, alafu anamuingiza Edwin Balua ambaye mara nyingi anapenda kucheza kwenye flanks. Sasa unaona namna ambavyo Simba alikuwa na struggle kupata matokeo. Unakuwa na viungo mawinga kwa maana Joshua Mutale ndani, unakuwa na Edwin Balua, unakuwa na Ladack Chasambi ndani, then unataka kutengeneza kitu gani? Yaani lengo lake Fadlu alikuwa anataka abuni kitu gani? Kwa hiyo kwangu mimi selection yake ya kikosi hata kwenye sababu alizozifanya leo hazikuwa more suitable kwa sababu unatoa creative midfielder mbunifu halafu unamuingiza winga ambaye hana faida yoyote, mtu kama Edwin Balua, na ulikuwa tayari una Mutale ndani. Kwa kwangu mimi leo kuna somo ambalo amelitoa kwamba anaweza sawa akatumia mifumo mingine, lakini je, anao hawa wachezaji ambao wanaweza wakamaccommodate huo mfumo wake anaotaka? Unataka kufanya majaribio kwenye mechi kama hii ya CAF Confederation? Kwa sababu alivyopanga tu kikosi mimi nikasema huyu Fadlu ameandaa mabegi au anataka kufanya kitu gani? Mashabiki hawa watakuchekea, watakufurahia sana leo, lakini kosea tu siku moja utaweka mabegi na utaondoka zako. Kwa nini?
Bravos ndio timu ambayo Simba anaipigia hesabu home and away.
Achukue zote sita.
Yes, kwa maana kwamba anajua anazichukua kwa Mkapa, anakuzichukua kule Angola. Sasa kama udhaifu ndio unataka kuonyesha leo, au kama ndo lengo lake afiche mbinu, afichie white ili akienda kule aingie full mkoko, hiyo ni up to yeye.
Mapema hivi.
Lakini je, what if kama angepoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ingekuwaje? Kwa sababu individual brilliance ya goalkeeper Musa Pinpin Camara ndio mpaka leo unampa uhai, unampa Fadlu uhai mpaka sasa kuweza kutamba kusema yes ameshinda game, lakini alishakamatwa na alikubali, watu walikuwa wanafika pale. Kwa hiyo kwangu selection ya kikosi leo, Deborah Fernandez alipaswa kuanza pamoja na Augustine Okejepha. To me Ngoma hadeserve kuendelea kucheza pale sasa hivi. Kwa sababu gani? Ngoma bado ana delay nyingi sana, makosa mengi sana, anafikiwa sana na maadui, anapiga pasi nyingi ambazo hazina faida. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Okejepha inabidi atengenezewe mazingira na Deborah Fernandez Mavambo. Halafu Mavambo sio mchezaji wa kumweka benchi brother. Yule ndo star wa Simba. Unajua ukishakuwa starman you deserve to be in the pitch all the time, kwa sababu wewe ndo unaweza ukawa unajua matukio muhimu muda gani, ufanye nini muda gani, unashambulia unakaba, unashambulia unapiga pasi za mwisho. Sasa kama utaweka master wako muhimu nje na unakuja kuwaingiza kipindi ambapo timu imeshapoteza mwelekeo, bado haitakuwa na faida. Unamweka Ateba nje, sawa, tukatai Mukwala anatakiwa kuendelea kupewa chance na kuaminiwa. Lakini Deborah Fernandez Mavambo is not deserved to be on the bench, hatakiwi kukaa bench. Lakini pia Awesu mechi kama hizi za kwake zinamfaa. Tuje kwa mdogo wetu Chasambi. Huyu Chasambi mimi nilikuwa namtetea, nimempigania sana, lakini Chasambi kuna namna ameanza kulewa sifa, na hiyo ndo shida ya wachezaji wengi wa kizawa. Tumeongea hapa Ladack Chasambi ni one of the best best player, na tukasema ni one of the talented player, yani mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana, lakini kuna namna Chasambi ameanza kujisahau akiwa ndani ya pitch. Sijui unanisikiliza vizuri, una chat bwana. Chasambi tulimtetea hapa.
Wachezaji wetu wakizawa, ukisifia wanalewa, wasiposifia wanafanya vizuri.
Chasambi, yes, Chasambi tulikaa hapa tukamsifia na kwanza tukapiga kelele sana. Mimi nilienda hadi Bunju pale.
Kama naanza.
Niliwafuata hadi makocha, nikamfuata hadi Ahmed Ally, nikamwambia oya, huyu dogo anajua mpira, wai achezi. Chasambi ameaminiwa, amepewa mechi 5 mfululizo za kucheza za ligi. Ametoka hapo anapewa hadi mechi ya leo, anaanza kwenye first 11. Wewe lini umewahi kuona Chasambi anapewa nafasi ya first 11? Kocha kuna kitu alishakiona kwa dogo kwamba ana determination, ana energy, work rate yake ni kubwa, akiwa hana mpira anakaba, anapambana, anarudisha timu. Lakini angalia alivyokuwa anapoteza nafasi. Yuko off position kabisa. Yaani kuna muda Shomari Kapombe anaomba zile 1-2. Anamwekea Chasambi, alafu Shomari anapanda anaenda kuomba chumba, jamaa Chasambi amepiga mara mpira umetoka. Halafu Shomari amemind kweli kweli, hamwangalii Shomari kama kumuomba radhi kaka yake, anaangalia mbele. That's ile sio discipline kwa mchezaji ambaye anakuwa. Yaani pale amefanya makosa, alipaswa wa kwanza kumuomba msamaha nani? Shomari, kwa sababu Shomari yeye ndo ametengeneza mashambulizi kwenye transition, amepambana kweli kweli, alafu akaicut off, akamwekea mwamba pale Ladack Chasambi. Ilikuwa Chasambi yetu aiguse kidogo, akaipiga mpira ukatoka moja kwa moja nje. Alafu Shomari akakasirika. Kwa nini? Kwa sababu Shomari afanyagi makosa kwenye maeneo kama yale, ali overlap nafasi nzuri sana. Sasa Chasambi akageuka, kwanza hajamgeukia Shomari, akaangalia mbele, akaomba msamaha mbele. Omba kwa mtu ambaye ulikuwa unacheza naye. Lakini ukiachana hayo mambo madogo madogo uwanjani, Chasambi kuna namna anashindwa kuonyesha ubora wake uwanjani. Kwanza anaweza akawa na hiyo work rate kubwa akaenda kuchukua mipira chini, lakini end product yake sasa hivi sio nzuri. Hana goli lolote kwenye ligi, lakini pia paka sasa hivi hana goli lolote kwenye michuano ya CAF, haja create chance yoyote nzuri ambayo unaweza kusema leo Chasambi alifanya kazi yake. So kama atataka kuwa bora zaidi, kwanza lazima asikilize kaka zake wanamwambia nini, wanamshauri nini, lakini pia pili, awe na discipline hali ya juu sana, kwa maana kwamba hizi chance unazipata for granted. Yani iko siku hautapewa hiyo nafasi na utamkosa kumlaumu, kwa sababu ukipewa nafasi dakika hadi 60 haujafanya chochote uwanjani, then you no longer, next time unaweza usipewe hiyo nafasi. Anapata mipira, anataka aumiliki. Yale mambo aliyokuwa anafanya nani ndugu yako Mutale, Chasambi anataka kuhold mpira, sio unaelewa? Anataka kae na mali na nini, anabishana na wale jamaa Bravos, ni watu kweli kweli. Sawa, uthubutu anao, lakini anabidi kubadilika ili kutengeneza mazingira. Mukwala inabidi akajioshe upya. Kuna namna anapoteza nafasi nyingi hadi unashangaa, ha, pale unapoteza nafasi.
Sawa, David Pasco, kuna namna ambayo Fadlu amecheza kikubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa, kuzingatia hii michuano pia inahitaji sifa, inahitaji alama tatu kuweza kumove on.
Yeah.
Tunamalizia hivyo. Pengine kocha mpya sasa na namna yoyote kujifunza kwa Fadlu
Kocha wa nani? Yanga Afrika.
mpya.
Kocha wa Yanga.
Sijasema mimi wa Yanga.
Sasa ndio kocha mpya wa timu gani sasa? Mbona unataka kuweka vitu sawa?
Kocha mpya.
Wa nani wa Ramovic au?
Kwani kuna kocha mpya gani sasa hivi?
Yes, hii michuano inahitaji mbinu zaidi, inahitaji alama na inahitaji kucheza objective football, kwa maana kwamba mimi ninachotaka ni mpira uende kambani. Sasa Fadlu leo amefanikiwa tu kuibuka na ushindi goli la penalti, si ndio? Lakini kafanikiwa kwa sababu timu yake haijafungwa, lakini alishambuliwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi amejaribu kucheza objective, lakini lazima itamkaa kichwani kwamba hichi alichokuwa anajaribu kukifanya leo hatarudia, kwa sababu next time atapasuka. Kaka, sio kila wakati kipa anaweza akawa aggressive. Kuna wakati kipa anaweza akawa amechoka, akawa out of concentration, akaruhusu. Kwa hiyo kwangu mimi unaweza ukacheza objective football, lakini sio dakika 90. Kuna dakika zako ambazo unazigawa. Mimi Fadlu namjua vizuri, ni mtu mzuri sana kugawa dakika zake. 15 za kwanza anaweza akakuwekea mfumo huu mbinu. Kwa maana leo hajanionyesha maajabu. Leo mimi sinasema ukweli, leo Fadlu mimi hajanionyesha maajabu.
Leo tutafunguka.
Leo hajanionyesha, na mimi siwezi, unajua siwezi kuwapaka paka ili iweje?
Alafu
Fadlu ni wapake ili iweje? Mimi nawapa ukweli kwa sababu utawasaidia huko mbele, kwa sababu anaangalia hizi video hizi. Fadlu hajanipa maajabu kwa sababu gani? Kaka, hawa Bravos ulishaweza kuwa maintain. Sawa sawa, ukaweza kuwakamata uka retain kabisa kwamba hawa na wamudu. Fadlu mfumo wake mgumu aliopanga dakika 15 za kwanza tayari ashawajua wale jamaa, ilibidi a change position haraka za wachezaji, lakini pia ilibidi aanze kubadilisha mbinu. Kwa maana kwamba sasa aingize watu wake wa kazi, tia Ateba ndani, tia Dibra ndani, tia Awesu sometime, uweze kupata matokeo ya magoli hata mawili au matatu kwenye hiyo mechi. Hapo ndo mwanaume unaweza ukasifiwa na ukaonekana kwamba unawashtua hawa jamaa. Usiwape sababu ya wao kukusoma. Ukiwapa sababu ya wao kujua vizuri, wataenda kusumbua kule ugenini. Kwa sababu umefunga goli moja, kumbe walikuwa wanafika, sasa wanakuja. Yaani ukifika kwao pale Angola, wa jamaa watakuwa wanakuja hivi, nakwambia hawajali, kwa sababu kwanza wana wachezaji wenye energy za kutosha, wana wachezaji wenye work rate kubwa uwanjani, na zaidi pia wana wachezaji wenye determination kuliko hata baadhi ya wachezaji wa Simba. Mimi nakwambia hiyo ichukue, itakusaidia mbele ya safari. Yule mtu kama Joao Paciência, hakuna mchezaji wa Simba anamfikia work rate yake uwanjani katika eneo la ushambuliaji. Mwamba anajua sana. Kwa kuna namna ambavyo, alafu kuna dogo mdogo mmoja alikuwepo South Africa, yule jamaa alikuwa anaonyesha kitu fulani. Sasa leo amewafichia makucha. What if mnaenda sasa kule, alafu anaanza kujimimina, wanajiachia kwamba okay, hatuna cha kupoteza. Lazima Fadlu afanye kazi kweli kweli, ajue namna gani ya kusoma dakika 15 na zigawaje dakika 15 zingine, kwa maana 30. Tayari nimeshawajua jamaa wana udhaifu gani. Napachika watu wangu wa muhimu, tunaenda kushinda goli zetu tatu, alafu tunatulia, tuna relax. Simba wana shida nyingine. Sasa hivi wakishinda goli moja wanaridhika, wana relax. Wao ukiweza kupata goli moja hata kama ni la kimazabe, hebu tafuta mengine matatu manne, kuwa na aggressive katika eneo la mwisho. Kwa sababu hilo goli moja brother ni kama vile mtoto mmoja unayo wewe, mchawi anamtaka, Mungu anamtaka, wewe unamtaka, kila mtu anamtaka huyo huyo mtoto mmoja.
mtaka raia wanamtaka na binadamu kaja.
Kwa hiyo to me goli moja sio kitu. Jana CR Belouizdad amepigwa nyumbani kwake na Orlando Pirates goli 2-1. Amewaiwa za haraka haraka. Sasa Simba unaenda kule, wale jamaa wana work rate alafu wana watu warefu kweli kweli, ikipigwa set pieces unawezaje kwenda kuwazuia kule? Kwa hiyo lazima kocha hilo iwe somo kwake kwamba kama alikuwa hajui leo inabidi aanze kuwajua hapa. Simba wameshinda, wameheshimisha nchi leo, hawajaitia aibu nchi, lakini hawajacheza ule mpira wao mzuri ingawa wameshinda.
Siku muhimu,
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wasaluti kwa sababu wanajua kucheza michuano mikubwa na wao ni Simba kwa ajili ya michuano hii.
siku hadhimu, siku ya kupiga kura, serikali ya mitaa Simba Sports Club wameheshimisha taifa.
Wameheshimisha taifa. Kuna watu ambao wao wameidhalilisha taifa.
Bwana, kauli sasa jana kauli zimekuwa nyingi sasa hivi kwamba sisi sasa hivi kwenye raha tulikuwa wote, kwenye shida pia tuwe wote. Yaani bora kuna ulazimisho.
Yanga wasitake kuwafanya watu kwamba mazumbukoko. Yanga si walifurahia maisha miaka mitatu, wawache na Simba wao wafurahi, kwa sababu kuna wakati unaachwa na wewe ufurahi we, alafu kipindi kigeukia inabidi wewe. Sasa Yanga jana walichokuwa wanakifanya walikuwa wanikumbusha enzi za Simba kipindi fulani cha nyuma. Hatumtaki Mangungu, we Mangungu hatumtaki we, mpaka mabomu ya machozi.
Kile kipindi kilikuwa kigumu.
Ndio jana Yanga walikuwa wanatolewa na machozi.
Kile kipindi kilikuwa kigumu.
Sema kuna wachezaji wa Yanga wanafanya dharau dharau, ilikuwa dharau sana.
Kweli.
Mtu kama Aziz Ki afanya dharau uwanjani.
Bwana, zingine ambazo nimezipata hizi za ndani. Naomba usimwambie mtu yoyote na hapa hawatuoni. Bwana, inasemekana mimi sio mimi, za ndani ambazo nimezipata. Wachezaji wengi wa Yanga na starehe zilikuwa nyingi alafu anatokea nyumbani.
Hawakai kambini. Yes, hiyo ndio shida.
Hiyo ndio
Na mimi kwa Yanga, mimi simlaumu kocha, na sasa hivi mzigo wote, zigo lote la lawama anatupiwa engineer. Sababu engineer yeye ndio ameamua Na amejifanya yeye ndo kila kitu pale. Unamwacha Gamondi kocha mzuri, alafu kaleta kocha wako unayemwamini, alafu hutaki kusikiliza ushauri wa watu wengine. Sasa wachezaji wanaanza kuwapanda kichwani.
Gamondi ndo ameleta mfumo huu wachezaji watoke nyumbani. Hiyo ndo nakupa.
Sasa si Gamondi, sasa Gamondi si ulikuwa unapaswa kae chini kumwambia bwana sitaki haya mambo.
Mapema sana.
Nataka wachezaji warudi kambini. Kwani wewe si ndio umemwajiri Gamondi? Gamondi anakupandaje kichwani? Kwa hiyo viongozi wao lazima wabebe lawama hizo.
Azikwepe.
Hazikwepeki kwa sababu Gamondi yeye ni mfanyakazi tu wa Yanga. Wewe Gamondi yeye rudisha wachezaji wangu kambini na wewe rudi kambini, hataki mapombe, tutawakata mishahara. Wewe Gamondi tutakukata mshahara ukienda kurukaruka eti toroka utaka, tutakukata mshahara. Aziki shisha shisha zako tutakukata mshahara. Hayo mambo yasingetokea leo amewaruhusu wachezaji. Na nikwambie wewe ulikuwa hujui. Baadhi ya wachezaji wa Yanga wametengeneza mgomo wa ndani ndani.
Mbona wameanza kuomba msamaha?
Nani? Sasa wale si wameambiwa, wewe ule sio mwandiko wa Pacome.
Sasa kuna
Ule jana alioandika Pacome. Mara baada ya mechi malizika, sio mwandiko wake ule. Pacome hajui Kiingereza cha vile kaka.
Kwa hiyo hilo nao neno.
Yule Mfaransa yule.
Kaanza lini kujua Kiingereza pa?
Kimombo kimenyoka vile, Pacome ameandika vocabulary zile.
Au kamwe.
Ya ameandika. Ah, kama hajui kuandika vile Kiingereza.
Kama wana sikasoma lakini
Hajui kuandika ile Kiingereza cha Pacome, ile Pacome, yani kile Kiingereza cha Pacome. Yani kama vile engineer kabisa hivi. Yani mwandiko fulani wa kiengineer engineer, yani Kiingereza bombastic kabisa, bombastic words unaziona pale.
imenyoka.
Alafu ndani ya muda mfupi sana akaandika. Pacome ni Mfaransa, yule anajua Kifaransa, kimombo hakijakaa sana kwake. Hata kimombo mwenyewe kuongea hajui.
Hajui.
Kwa hiyo ile sio kimombo chake, mimi najua, mimi ni mtu wa friji bovu. Kwa hiyo ni wachezaji sasa waliitwa, bana naombeni mwanze kuomba radhi ili pressure tuondoe hii pressure iliyoko kwa sasa. Lakini Yanga kilichopo ni sasa hivi ni kwamba wachezaji wengi baadhi kuna mgawanyiko. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa watamani Gamondi aondoke. Gamondi amewalea kibaba na mtoto zaidi. Gamondi alikuwa anawapa nafasi, Gamondi amewaheshimisha. Kuna baadhi ya wachezaji wamepata maisha kwa ajili yake. Mtu kama Aziz Ki amekuja kupata maisha kwa ajili ya Gamondi. Alikuwepo hapo na Nasreddine Nabi, lakini Aziz Ki hajapata maisha aliyopata sasa, sio? Aziz Ki amekuja kuwa top paid, analipwa zaidi, ndo bilioni 1.3 anabakishwa. Yeye Aziz Ki ndo ana influence pia Gamondi abaki, kwa sababu wachezaji wakubwa wakibaki na kocha pia inabidi abaki. Kwa hiyo leo Gamondi akiondoka, Aziz Ki anaona kocha wetu huyu ambaye tulikuwa tunakula naye maisha, kocha wetu alionipa mimi maisha anaondoka, haiwezekani. Chama mwenyewe kaumia. Chama Gamondi Chama ameenda pale, Gamondi anaanza kumwamini, anampa nafasi nini na nini, sasa anakuja kocha mpya. Wewe unafikiria Chama ataanza kujikoa kisa ngapi gari lichechee aje kumshawishi kocha mpya? Kwa sababu huyu Gamondi Chama alishampatia kwamba kumbe mimi natakiwa niwe na work rate kubwa uwanjani. Kwa hiyo natakiwa niwe nakimbia sana. Naenda kwa Denzel Trainer akajiimarisha, akatumia hadi pumzi yake ya mwisho kumshawishi nani? Gamondi. Gamondi akamuelewa Chama. Sasa Gamondi ameondoka, Chama inabidi arudi tena jimu. Arudi kumjitafuta upya. Sasa mambo ataweza wapi? Haya. Wengine.
Na umri unaenda. Lakini kwa hizi sajili ambazo amefanya engineer msimu uliomalizika, usajili wa engineer, umri unaenda.
Wewe jamani mjinga. Na umri engineer katika sajili ambazo mwaka huu amefeli, ni sajili zake amefeli sana.
Kwa sababu kukomoa tu.
Kwa sababu engineer unajua alishajiaminisha sana.
Acha tukuseme engineer.
Alishajiaminisha sana. Awamu engineer amefeli kwenye sajili zake.
Sisi tumseme raundi hii tunaye.
Kwa sababu katika sajili alizoleta mpaka sasa hivi iliyoweka out ni ipi?
Raundi tunaye. Engineer raundi tunaye.
Ngoja bana, tunaongea na nani sasa hivi? Na engineer.
Engineer.
Katika sajili engineer aliyoleta mpaka sasa hivi iliyoweka out ni ipi? Ipi aliyoleta?
Katika zile ambazo
Wewe si utaje, wewe si uko hapa sasa hivi si utaje? Yaani engineer si amemleta Dube.
Baba Dube. Baba Dube.
Dube amefanya nini? Dube jana kadondoka mara ngapi uwanjani? Karibia mara 7, mchezaji akigusa mpira anadondoka.